I can say this without fear of any contradiction. Affordable housing ambayo inaendelea hapa, na nilisema tuta relocate hii prison. Kuna jela iko hapa katikati ya town. Maabusu hawahitaji kukaa town, maabusu tutawapeleka kule mahali mbali kidogo, si ndio? Hii city ya Kisii hapa katikati, mimi nataka niwajengee nyumba 10,000 hapo kwa mahali kuna hiyo jela. Hawa watu wa jela ni watu namna hiyo namna hiyo, lakini nitawapeleka mahali ingine pale waende wakae hapo. Sijui kama tunaelewana jameni, kwa sababu kama kuna county ilikuwa katika fikra zangu wakati nilikuwa nafikiria hili jambo la affordable housing ni Kisii County, kwa sababu hapa ndio mashamba imekuwa ndogo zaidi. Tukiendelea kuzikatakata tutakosa mahali ya kuzalisha chakula, na tukikosa mahali ya kutusaidia kuzalisha chakula tutakuwa na njaa na tutakuwa na balaa. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo kule Ogembo tuko na affordable housing, kule juu kule Masaba tuko na affordable housing, hapa tuko na affordable housing, kule chini kwa kina Osoro tuko na affordable housing. Nia yangu katika phase 1 ni kujenga nyumba 15,000 hapa Kisii, na tumetoa pesa ya serikali 26 billion ya kujenga hizo manyumba. Nyinyi mnanielewa jameni? Kisii hoye! Kwa budget yetu ya housing fund, housing fund yetu hapa Kisii ni 32 billion shillings ya kujenga affordable housing, ya kujenga masoko na ya kujenga hostels. 32 billion shillings has not been allocated by any government in Kenya's history. We are doing it now because we have a transformation agenda for our country. Mnanielewa jameni? Hapa wakati nilikuja tulikuwa na contractor hapo walikuwa wanatusumbua maneno ya cancer center. Nimeketi chini na viongozi wenu, niliita huyo mtu contractor, nikamwambia mambo ni matatu. Ama namna gani? Si mtu akilete noma tunampelekea noma. Nimemwambia hapana. Kama hutaki kufanya kazi hii unaweza kwenda kuchoma makaa. Hata kuchoma makaa ni kazi. Awachane na ujenzi kama haelewi. So sasa hiyo kazi inaendelea vizuri, na nimewaambia huyu Zahir na governor wafuatilie. Kama huyo contractor analete uzembe, waniambie, nitatafuta contractor mwingine, kwa sababu we are building one of the largest cancer.